Divas and Hustlers.
Ndio.
Tunazungumza na nyinyi kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, na hii ni Amplifier ya Clouds FM. Bana, tukae kwenye page 3.
Ya, kwenye peji ya tatu leo bwana, kwa kifupi sana tutakuwa tuna calculation za fedha. Unajua Simba ameizungumzia Frida hapa jana, wamefanikiwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hali kadhalika Young Africans wamefanikiwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na kilichonifurahisha zaidi nimeona tweet ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizipongeza hizi timu mbili kwa hatua kubwa ambayo wamefika. Hali kadhalika nikaona taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa shirikisho la soka nchini TFF kwamba rais wa TFF anazipongeza Simba na Yanga kwa hatua waliofika pia. Kwa hiyo zote ni dalili za kwamba huu ni ushindi wa nchi, hizi timu kwenda katika hatua ambayo wamekwenda kwenye hatua hiyo ya makundi kwa timu zote mbili. Kwa hiyo huu ni ushindi wa nchi. Lakini sasa kwa kifupi, kitu ambacho nilikuwa najaribu kukiangalia, ukiachilia mbali zile fedha za hamasa ambazo tunaziona hizi club zimekuwa zikivuna kupitia ile hamasa ya goli la mama, lakini kuna fedha nyingi ambazo wanaelekea kuzivuna kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, nazungumzia hapa.
Okay.
Kwa timu ambazo zimefika katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, kitendo tu cha wewe kuingia katika ile hatua ya makundi tayari unajihakikishia kiasi cha dola 400,000 za Kimarekani, ambazo kimsingi ukizileta kwenye fedha yetu nafikiri inakuwa ni kama bilioni 1.1 hivi.
Okay.
Ya, hiyo ni kwa timu ambayo imefika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hiyo maana yake ni kwamba hata ukimaliza nafasi ya 4 kwenye kundi lako, kwa maana umeburuza mkia hukusonga mbele, huo mzigo wewe unao, unakula. Lakini kwa upande wa klabu bingwa, ukifika tu katika hatua ya makundi tayari unajihakikishia takriban dola 700,000 ambazo ni kama B1.9 hivi kwenye ukienda kuikalkulate kwenye rate za siku ya leo, ambazo nazo pia unazipata hata kama timu yako itakuwa imeishia hapo hapo kwenye makundi na umeondoka ukimaliza nafasi ya 4.
Nice.
Sasa kadri utakapokuwa unapiga hatua ndipo ambapo mzigo utakuwa unaongezeka.
Unapanda.
Yeah. Na hatua ya juu zaidi kwenye hizi fedha kwa ligi ya kwenye kombe la shirikisho, bingwa anakwenda kupata bilioni 5 kama na nusu kwenye fedha za Kitanzania.
Bilioni 5.
Hiyo B5 na nusu kwa bingwa kama ukifika fainali na ukatoa ubingwa kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa, bingwa yeye anakwenda kupata ni kama B10.8.
We.
Hiyo inaenda kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni fedha ambazo zinapanda hatua kwa hatua. Kila stage ambayo unapiga basi una uhakika wa fedha yako kuongezeka. Maana yake kama kwenye hii hatua ya makundi, Young Africans ambao wameingia kwenye ligi ya mabingwa, iwapo watafanikiwa kutusua kwenda robo finali, maana yake ile fedha yake inahama kutoka kwenye bilioni 1.9 inaenda mpaka bilioni 2.5 hivi, anakwenda kuivuna iwapo atakwenda katika hatua ya robo finali. Vivyo hivyo kwa klabu ya Simba nayo ambao wanapata hiyo B1.1, iwapo watafanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali, halikadhalika na wao fedha yao itakuwa inapanda na kufika mpaka bilioni 1.5. Kwa hiyo ni fedha ambayo inaendelea kuongezeka hatua kwa hatua. Tofauti kidogo kwa sasa hivi, tuseme kwa miaka hii, mashirikisho mengi yamechagua hiyo format ya kwamba kila unapopiga hatua unapata fedha inaongezeka, tofauti na zamani. Kote huku unacheza unapiga hatua zote hizi, una mswaki, unapita mswaki mpaka ufike nusu fainali au fainali, huko ndo kuna mzigo.
Noma.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu wanajua hizi timu zinaendeshwa kwa gharama kubwa, na wao wanajitahidi kadri unavyopiga hatua basi kuna namna wanakurudishia gharama zako ulizozitumia katika kuiandaa timu. Kwa hiyo nadhani ni pongezi kwa Watanzania wote, kwa sababu Tanzania imegawanyika pande mbili.
Yeah.
Kama watu wa Simba wamefurahi na Yanga wamefurahi, basi nchi imefurahi bila shaka.
Of course hatuna shida.
Basi sawa.
Shida ni atakayetoka, lakini kwa sasa hatuna shida.
Au sio?
Okay.
Japokuwa Watanzania hatujawahi kukubaliana kwenye swala la, unajua watu wa Simba ukiwauliza kuhusu game ya Yanga Watakwambia Yanga walicheza na vibonde kutoka Ethiopia wanaitwa CBE, walikuwa ni vibonde, mliwafunga kwa sababu ni vibonde. Ukienda ukigeuka
Wamecheza na chuo, uongo? Na chuo.
Wanachuo. Ukienda ukiwauliza watu wa Yanga kuhusu matokeo ya Simba, watakwambia kombe gani mnacheza? Nyinyi mnacheza kombe la Ruza hilo, kombe mmepotea, timu ambayo imepotea huko ndio inakuja huko, kombe la Ruza hilo. Unaonekana. Kwa hiyo kwa kifupi sisi hatujawahi kukubaliana, na ndio ladha nyingine ya mpira wetu. Ukiacha zile dakika 90 uwanjani, baada ya zile dakika 90 ile hali yetu ya kutokukubaliana ni kitu kingine ambacho kinatufanya tuendelee kuenjoy mpira wa Tanzania.
Bana, shukrani sana Yahya.
Shukrani pia.
Bana, kuna kabla hujaondoka kuna shabiki anaitwa Salma. Ameandika hapa, anasema anamkubali sana Yahya, kabla hujaondoka nikupe maua yako. Yaani waga show anasikiza kwa sababu yako.
Asante sana mwenyekiti.
Bibia Salma.
Sawa, sawa.
Sawa, hiyo mwenyekiti nimeipokea.
Asante sana Salma. Salma, yani kwa Salma yeye ikifika page namba 3 ndo anawasha redio.
Yaani sio poa.
Kwa hiyo huku sisi tunajikunguta page number 1, 2 amezima.
Hataki kabisa.
Sema fresh bro.
Salma tunakuaminia sana. We love you Salma.